Neno likalete uzima na nguvu ndani yake. Ninakushukuru Mungu kwa sababu umekusudia mema Tanzania. Ninakushukuru kwa ajili ya neno hili la ufunguo wa mwaka huu, mwaka 2022, kwa sababu liko kusudi la wokovu la kuiponya nchi yetu ya Tanzania ambayo uliniambia kuwa ni nchi ya agano. Ni nchi njema ulioiteua wewe, ni nchi yako. Baba, nakushukuru kwa sababu umekusudia mema. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.
Amen.
Maneno haya yanaonyesha mfumo. Kuna mifumo mitatu hapa. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa serikali ambao ulikuwa unasimamia mji wa Yerusalemu. Alafu kuna mfumo wa kabila la Yuda, mfumo wa utawala. Kabila la Yuda lilikuwa linasimamia mahudhui ya Mungu na kuleta enzi ya kifalme kwenye ukoo wa Daudi. Sasa Mungu anaonyesha Yerusalemu, alafu anaonyesha Yuda. Ule mstari wa 7 anasema, naye Bwana ataziokoa hema za Yuda kwanza, ili utukufu wa nyumba ya Daudi na utukufu wa wenyeji wa Yerusalemu usipate kutukuzwa kuliko Yuda. Anapomaanisha Yuda, anamaanisha kiti cha enzi cha kifalme. Kabila moja imeteuliwa ya Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Yerusalemu ni serikali. Sasa anasema ili utukufu wa nyumba ya Daudi na wa Yerusalemu usiwe mkuu kupita Yuda. Maana yake Yuda itakuwa juu kwanza. Ndicho Mungu alichosema. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mifumo. Mfumo wa tatu anaonyesha majeshi. Ndio maana tuna wajibu wa kuliombea jeshi sana. Jeshi la JWTZ, maana yake JW, jeshi la kujenga taifa, JKT, majeshi yote, majeshi ya ulinzi na usalama yanayokaa mipakani mwa Tanzania, mipakani mwetu. Anaonyesha hapa juu ya vita, mifumo ya kivita. Sasa hii mifumo yote mitatu, angalia msingi wake inavyotegemezwa ili kushinda na mataifa yatakayokuja kupigana, tuseme Tanzania. Sasa Yerusalemu, sisi tunasema Tanzania Mungu ameichagua. Tanzania ni nchi ya Mungu, Mungu ameichagua. Iko mifumo mitatu, na ndio nataka tuiombee sana serikali inayotawala. Lakini pia anaonyesha majeshi, alafu anaonyesha kiti cha watumishi wa Mungu. Hawa ndio wana dhamana kubwa ya kuleta amani kwa maombi. Maaskofu, mashehe, wana maombi, waombaji wa dini mbalimbali kwa dini zao. Hawa ndio wanategemeza mifumo hii mitatu yote ipate kusimama. Bila kuwepo waombaji, taifa linaangamia. Bila kuwapo waombaji, magonjwa yanaikumba Tanzania, yanaikumba nchi na kuipiga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tazama Mungu anachosema, kitu cha ajabu sana hapa. Nilipokuwa nikiutafakari mstari huu, Roho Mtakatifu akanisemesha kitu cha ajabu sana. Mstari wa 10 akasema hivi, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanaye wa pekee. Maana ya haya maombi, wakati Roho Mtakatifu ananisemesha ya kuomboleza, maana yake anamwaga roho ya uamsho ndani ya waombaji ili wainuke. Anamwaga chemichemi za maji, bubujiko la kiroho, watu wasikome kuomba, watu wasichoke. Ndicho Mungu anachomaanisha hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia sekta hii ilivyo muhimu kuliko sekta zote. Bila maombi jeshi halipati ushindi. Utaona Daudi alipokuwa akipanga vita mpaka akamuulize Mungu, maana yake akaombe ili apate kuwashinda Wafilisti. Na utaona nyumba ya Eli ilivyoliacha kusudi la Mungu, kile kiti ambayo ni nyumba ya Lawi, mpaka Mungu akabadilisha utawala, akamtoa Lawi akamweka Yuda, kabila ambayo haikuwa na heshima katika kabila 12 za Israeli. Akamwondoa Eli, akasema nitaikatilia mbali nyumba yako na nyumba ya baba yako, Wala hawatakwenda mbele yangu tena. Angalia kilichotokea baada ya Mungu kuikatilia mbali nyumba ya Eli, ni kushindwa vita. Akasema Hofni na Finehasi watakufa siku moja. Angalia kilichotokea. Hemani hapakuwa na maombi. Kulikuwa watu wanakula sadaka hemani. Walikuwa wanazini na wanawake wa hema la kusanyikia. Hofni na Finehasi walifanya mambo mabaya. Waombaji waliondolewa. Taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, lakini hapakuwa na mafunuo zaidi. Hapakuwa na mafunuo juu ya neno. Maana yake kama hakuna mafunuo juu ya neno, tegemea mahali hapo chemichemi za maombi hazina, zimekatika. Hakuna chemichemi ya kuomba. Walipopanga vita walishindwa, walikufa siku moja, Hofni na Finehasi. Baba yao aliposikia habari kwamba watoto wao wamekufa na sanduku la Mungu limetwaliwa, alianguka mzee Eli akafa, akavunjika shingo yake, maana alikuwa mtu mzito, mzee wa miaka 90 na kitu. Nini? Maombi yamekosekana. Bila maombi hakuna kushinda vita. Kwa hiyo Mungu ametuleta mahali hapa, naweka neno la msingi. Leo sitasema sana kufundisha, naonyesha tu misingi, mihimili mitatu, mifumo mitatu, namna inavyotegemea kiti cha Yuda. Kinapokuwa imara kile kiti cha Yuda, nchi inakaa sawa sawa. Kinapokuwa imara kile kiti cha Yuda, utukufu ukikaa sawa sawa, Yerusalemu inapata utukufu kupitia Yuda na nyumba ya Daudi pia. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kila kitu kianze na Mungu. Huu mwaka 2022 tunataka serikali ya Tanzania ianze na Mungu. Bunge litakapoenda kukaa lianze na Mungu. Majeshi ya ulinzi na usalama yaanze na Mungu. Popote atakapokuwa, sekta zote, baraza la mawaziri ambalo Mheshimiwa Rais ameliteua juzi lianze na Mungu. Maana yake lisianze na waganga wa kienyeji. Kama taifa litaanza na waganga wa kienyeji, tegemea mambo mabaya kulikumba taifa. Ndio maana ni vizuri sana wote wanaosimama katika sekta ya kusimamia serikali na mifumo yake wawe wacha Mungu. Tunawashauri wamche Mungu na wamuogope Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunalo jukumu la kuomba ili mambo mengi ambayo yanataka kulikumba taifa letu na mengine tayari yameshajipenyeza likiwemo janga la corona. Tunataka Mungu aifanye Tanzania kuwa kama Gosheni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aifanye kuwa kama Gosheni, iwe salama. Misri yote ni mapigo, lakini Gosheni ikawa salama. Nchi nzima chawa, nchi nzima nzige, nchi nzima maji yote damu, nchi nzima vyura, nchi nzima mpaka kwa Farao palikuwa na maji ya damu, lakini Gosheni peke yake walikaa salama. Haya ndiyo maombi yetu, na Mungu ametuambia Tanzania ndivyo nchi ya Mungu ya kupendeza. La kama tusipotubu na kugeuka na kumrudia Mungu na kuomba. Mpendwa mtazamaji wangu, yako mambo mabaya ambayo yatatushinda hata kuyatatua, tutashindwa hata kuamua. Ikiwa janga la korona sasa hivi limeleta shida mpaka kwenye sekta ya afya, mlundikano wa wagonjwa wengi hospitalini. Wewe ukiwa nyumbani kwako salama, tegemea kuna watu wengine wanalia sasa, wanaumwa, hawana msaada. Kwa hiyo ni lazima tumnyenyekee Mungu, ni lazima tuombe, ni lazima tulie. Bwana Yesu asifiwe. Niweke nukta hapa. Maombi na maombolezo. Wako wapi wa mama waombao? Wamekwisha kukoma. Wako wapi wa baba wanaotaka kuomba? Wako wapi mabinti waombe? Wako wapi vijana wa kuomba? Kila mmoja amegeukia njia zake mwenyewe. Hakuna mtafutaye Mungu. Ukipiga magoti kuomba, unaombea shida yako mwenyewe. Unaombea Mungu akuinue peke yako. Huombi kwa ajili ya taifa, huombi kwa ajili ya nchi, huombi kwa ajili ya mifumo. Leo nataka tuanze maombi. Na maombi haya ni vizuri sana, yataamsha roho yako. Utaona Roho Mtakatifu anamiminika ndani yako. Utaona nguvu za Mungu zinakushukia. Tutakapoanza kuomba, nguvu za Mungu zitateremka juu yako. Usizizuie. Usizuie nguvu za Mungu zikishuka. Roho Mtakatifu atakumwagikia hata kama uko kitandani unaumwa. Roho Mtakatifu atakumwagikia. Usiombee shida yako, tuliombee taifa. Tuombee nchi, tumuombee Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Usinungunike juu ya utawala.
Mambo unayonung'unikia yatakupata wewe na familia yako. Usinung'unike juu ya uongozi. Usinung'unike. Ukinung'unika, Mungu huwa anatuma nyoka za moto. Utaona wenzetu wana wa Israeli waliponung'unika, Mungu akawatumia nyoka za moto. Watu wake mwenyewe wananung'unika na kulaumu. Ninapenda kuwaonya, msiwe watu wa kunung'unikia serikali. Msimnung'unikie kiongozi. Usinung'unike kwa jambo lolote. Mungu yupo. Piga magoti. Manung'uniko yako ni kuyageuza yawe maombi. Manung'uniko yako yageuze, lawama zako zigeuze kwa ajili ya kuitakia mema nchi yetu. Yako mambo ya dhiki ambayo zinawapata watu ni mambo ya ajabu sana. Wamama leo bila operation hawajifungui. Lazima ujiulize, binti nzao ya kwanza anakimbia kwenye kisu. Lazima tuombe juu ya hayo mapepo yaondoke kwenye sekta ya afya. Kila mahali kuna uozo, lazima tumwombe Mungu. Na shetani ameteremsha maajenti, mapepo kuvuruga. Ofisi zote zimeingiliwa mashetani. Lazima tusafishe utawala wote, mapepo yaondoke. Kila idara iondoke, kila wizara kusiwe na mapepo. Kumekuwa na rushwa za ngono sana. Watu wanataka kazi, lakini ili apate kazi mpaka atoe rushwa ya ngono. Utafanya uzinzi na watu wangapi ili upate kazi? Tunahitaji kuomba juu ya mabinti zetu. Wamemaliza chuo, wamegraduate vizuri, wanataka kazi, wanatembea na bahasha, wanaingia katika ofisi hii, unaambiwa bila ngono hapewi kazi. Hilo ni pepo. Kwa hiyo nchi inapokea laana. Kwa sababu nini? Mabinti zetu wanakuwa makahaba kwa sababu ya ajira. Tunahitaji kuomba. Tunahitaji kuomba kwa ajili ya haki na utakatifu ili kusiwe na rushwa katika nchi. Taifa linalopokea na kutoa rushwa, Mungu hawezi kulibariki. Ni lazima tukomeshe rushwa yoyote. Rushwa ya ngono, rushwa ya fedha, rushwa ya mali yoyote ni rushwa tu, ni dhambi. Lazima tuiondoe katika maombi. Haya yote yanapatikana katika kuomba. Nataka twende mbele za Mungu sasa kuanza kuomba. Tutaanza kuomba kwa mtiririko. Tutaanza kuomba na kiti cha rais wetu, nafasi, taasisi ya urais. Tutakwenda kuiweka mbele za Mungu na kumwambia Mungu, ongoza nafasi hiyo. Muongoze huyu mtumishi wako, mama yetu, muongoze, ukamwinue, mpe akili na busara, mpe kufanya maamuzi yaliyo bora kwa manufaa ya Watanzania na kwa manufaa ya Mungu wetu. Tuombe bunge, tuombe na muhimili wa mahakama. Tukitoka hapo tunaombea majeshi ya ulinzi na usalama. Tukimaliza kutoka hapo tunaomba juu ya idara zote na wizara zote, tutaomba. Baadaye tutaomba juu ya sekta ya afya, tutaomba juu ya sekta ya elimu. Elimu sasa ni shida, lazima tuombe ili Mungu aweze kuangalia kizazi chetu. Vinginevyo miaka ijayo baada yetu sisi kuwa tumeshaondoka, sisi wazee tutakapokuwa tumeondoka, tunaweza tukapata taifa la watu wapumbavu, taifa la watu wajinga. Lazima tuombe akili bora ndani yao, roho ya busara iwe ndani ya walimu na ndani ya sekta ya afya na namna yote, mifumo yote ya elimu, mfumo mzima. Lakini ni lazima tuombe juu ya watoto yatima na wajane. Watu wanapata taabu, wanapata shida. Tutakwenda kumlilia Mungu, lakini pia kuomba kwa ajili ya kanisa la Mungu, maana ndio dhamana ya Yuda. Tutahitimisha na maombi kwa ajili ya kuliombea kanisa, maaskofu, wachungaji, mashemasi, wahudumu wa kanisa wote, dini zote tutakwenda kuziombea, kuwe na amani, kuwe na ushirikiano katika kila sekta, katika kila mifumo ya ibada. Tumuombe Mungu, naye Mungu hakika atatuijilia. Lakini tunaanza na maombi ya toba kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka twende kuomba sasa. Nataka twende kuomba sasa. Nataka twende kuomba sasa. Jiweke tayari kwa ajili ya kuomba. Jiweke tayari kwa ajili ya kuomba. Uliyepo majumbani, fuatana na sisi katika sala hizi zote. Tunaanza na maombi ya toba. E Mungu wetu mtakatifu, Baba wa rehema, Mungu wa neema, wewe peke yako ndiwe Bwana, wewe peke yako tunakutegemea. Hakuna taifa litakalokuwa salama bila mikono yako. Hakuna kiongozi wa nchi atakayekuwa salama bila kuanza na wewe. E Mungu, tunaomba toba, tunaomba toba juu ya nchi yetu, tunaomba toba kwa mambo yote yaliyotendeka katika ardhi ya nchi yetu. Tunaomba toba juu ya anga la nchi ya Tanzania. Tunaomba toba, e Bwana, tunaomba toba juu ya watu wake, wanaume kwa wanawake, wazee kwa watoto, mabinti kwa vijana. Tunaomba toba, e Bwana, tunaomba toba kwa maneno na matendo yaliyotendwa na watu wako. Tunaomba toba, utusamehe. Samehe nchi yako, samehe nchi yako Tanzania, samehe uongozi ulioko, samehe Bwana kwa kila namna, samehe, samehe Mungu mtakatifu, samehe kila watu wanaorusha maneno na kulaumu na kunung'unika. Mungu samehe, samehe Bwana. Wengine wanatukana katika mitandao ya kijamii, Mungu samehe nao, samehe magrupu mbalimbali, samehe, samehe, samehe Bwana. Kuna wengine wanainua midomo yao kumtukana kiongozi wa nchi, Mungu samehe. Wanaandika meseji, wanatukana katika mitandao ya kijamii, wengine wanasema maneno ya kejeli. Mungu samehe, samehe kila eneo, samehe, samehe kila sekta, samehe, samehe, samehe kila roho iliyoko ndani ya mwili katika nchi ya Tanzania. E Mungu, tunaomba toba upate kutusamehe. Tunaomba toba, e Bwana, pasipo wewe sisi hatuwezi kufanya lolote. Tunaomba msaada wako, kwa sababu wewe ndiye mwanzo na ndiye mwisho. Wewe ni kimbilio, wewe ni msaada. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umetusamehe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umetusamehe. Asante kwa sababu umetusamehe. Tunakushukuru. Asante, asante. Tusamehe kwa ajili ya ardhi, ardhi iliyomwaga damu, iliyopokea damu isiyo na makosa, isiyo na hatia. Mungu, tunaomba toba. Tunaomba toba kwa kila eneo ambalo mwanadamu ameshiriki kwa kushirikisha vitu vinavyonena au visivyonena. Mungu, tunaomba utusamehe. Tunakushukuru. Sasa Baba, tunamleta rais wetu Mheshimiwa Samia, tunamleta mbele yako. Ni rais uliyetupatia. Ni wewe peke yako ndio umemtawaza kuwa mahali hapo. Ni wewe peke yako, hakuna kiongozi anayeweza kwenda kwenye hicho kiti bila wewe kumjalia. Ni wewe ndio umempeleka mahali hapo, e Bwana. Tunaomba juu yake, mpe neema, msimamishe, mpe nguzo za kusimama na kuwa imara katika jina la Yesu Kristo. Muimarishe katika kila jambo ambalo Mungu analifanya kulitenda. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, peke yako unastahili.
Baba, wewe ushikae maagano, wewe ni Mungu ambaye ushikae maagano. Bwana, umekumbuka agano lako, ndiyo maana umeyatangaza haya Tanzania, umeyatangaza haya e Bwana, ni kwa sababu ya agano lililopo, ni kwa sababu ya kiapo chako Bwana ulikitengeneza kabla hata Tanzania haijawepo.
Yes, Jesus.
Uliyaweka maimarisho yako kabla ya Tanzania haijawepo. Ulifanya yote haya ni kwa sababu ya kwako. Tazama e Bwana, uliifanya mipaka ya Tanzania ukailinda na kuiwekea malaika na ukaweka majeshi ya nje ambayo ni ya mwili, ni majeshi ya Tanzania, ikiwemo polisi na majeshi ambayo e Bwana umeyasimamisha kwa ajili ya kulinda mipaka yote. Lakini Mungu, kwa mkono wako wa malaika zako wamesimama kila mipaka ya Tanzania. Mungu, tunakusihi sasa e Bwana, ni hakika kwamba Mungu yamekusudiwa haya, lakini Bwana, kwa uwezo wako umekumbuka kizazi hiki e Bwana, umekumbuka utawala huu, maana hakuna utawala usiokuwa na kusudi.
Yes, Lord. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Yes, Lord.
Kila utawala huwa una kusudi lake, huwa kila utawala kuna kusudi unataka kupitisha.
Ndiyo Bwana.
Mungu, ulipomwinua Sauli, kuna kusudi lako ulitaka wewe ulipitishe kwake. Mungu, wengine wa Israeli pengine walikuwa wanalalamika kwa mwenendo wa Sauli, namna alivyokuwa anaendesha nchi, lakini wewe Bwana ulijua nini ambacho unafanya, na ndio maana hukumuondoa kwenye kiti mpaka alikaa kwenye muda wako ambao ulikuwa umeuweka mbinguni, ukamwingiza mwingine.
Yes, Lord. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Yes. Yes. Oh, hallelujah.
Bwana, hakika Mungu umetupa marais waliopita nchi hii, kila ambaye amemaliza muda wake, Mungu ameiacha nchi salama kwenye mikono yako.
Yes, Lord.
Bwana wa Tanzania, kila mtu ambaye Mungu alikuwa anampa rais kutawala nchi hii, Bwana, hayupo ambaye aliruhusu watu wako wakimbie, wawe wakimbizi kwenye nchi yao, bali Mungu uliendelea kuweka mkono wako juu yake.
Tunakushukuru.
Mungu, tazama na wakati huu umetupa rais ambaye Bwana katika taifa hili hajawahi kupata, wala taifa hili hatujawahi kufikiria namna hiyo, lakini kwa mapenzi yako mwenyewe, bila ufahamu wa mtu kujua ni nini unawaza, ulimweka wewe mwenyewe mama yetu, Bwana, ili kuisimamisha nchi hii, ili kuisimamia nchi hii, kuisimamia mamlaka yako, kuyasimamia majeshi ambayo yaliyopo, Bwana, kuwasimamia Watanzania, kulisimamia kanisa.
Yes, Lord. Yes. Yes. Ndiyo Bwana. Yes, ndiyo Baba. Ndiyo Bwana. Yes. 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 Hallelujah. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Mungu, tunakusihi sasa, pengine vinywa vyetu vimenena mabaya, vimenena mabaya, Bwana, yale ambayo yanakuja kwako, yale malalamishi yanayofika kwenye kiti cha enzi.
Ndiyo Bwana. Yes. Yes. Samehe Bwana. Tuhurumie, tuhurumie, tuhurumie,
Mungu, unapoyasikiliza malalamishi ya Watanzania, hasira yako inawaka juu ya rais wetu, hasira yako inaanza kuwaka, lakini kumbe sio yeye, Bwana.
tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana.
Kumbe sisi tukimnenea mazuri, Bwana utamwangalia yeye, lakini kwa huruma zako kwake Mungu umelikumbuka taifa hili, ndio maana umetutuma hapa Bwana kuyatangaza haya na kuambia Watanzania, kuambia Waisraeli kwamba wamebeba sanduku la agano ili kurudisha kanisa lako, ili kuirudisha Israeli asili.
Yes. Ndiyo Bwana. Yes. Ndiyo Bwana. Hallelujah. Yes. Yes. Ndiyo Bwana. Hallelujah.
Mungu, ninakusihi sasa, ninakusihi Bwana, ninakusihi mbele zako sisi tuna haya, tuna haya za uso wetu Bwana, tuna haya za uso, tumeliacha kusudi, tumeliacha agano.
Riko saka yekerabosa. Indarabosa mon. Indarabosaka. Yekekekekesi ndabosa. Indarabosaka ramoya nengada. Indarabosaka yeke. Riko ndarabosa. Riko kokokoko.
Ndiyo maana Bwana, mfalme wetu sasa amekuwa kama yuko jangwani, kwa sababu hayupo asimamaye kumwambia Bwana wa majeshi ambaye ni Mungu anatawala mbingu na nchi, yu pamoja nawe.
Rikemoni ana. Riko kokosi. Riko kokokoko. Yes. Indarabosa. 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 Indaraboboboshia karabos. Rikokoko.
Lakini Bwana, umetutuma hapa kutuambia kwamba wewe uko pamoja naye, wala asichoke.
Yekekekeke. Yekekekeke. Rikondarabosa. Inamoma Mariana. Rekenosa.
Na sisi tutatubu maneno yetu, tunatubu kwa ajili ya Tanzania, tunatubu kwa ajili ya maneno ya Tanzania, tunatubu kwa ajili ya maneno ya Tanzania.
Rikokokokokosi. Riko saka yeke. Indarabosa kayemo. Ndiye momomosi.
Bwana, ukumbuke sasa, maana ni nyakati za kuistoria Tanzania, kuirudisha mahali pake, kurudisha kama Edeni, ili iendelee kwa makimbilio tangu zamani.
Ndiri koriandara. Ndiri monda. Riara bobosi rabon. Rekekekesi anamosa. Riko poko rika raba. Rekakakakakasi. Ndarabasa kayena.
Bwana, roho yako ya Mungu ya uamsho ikaamke sasa Tanzania, ikaamke Bwana, iamshe nia zao, iamshe nia zao, iamshe tumaini, iamshe njia zako ndani yao Bwana, walikumbuke agano lako, wazikumbuke njia.
Riko saka. Yarabosa. Ndani yao, ndani ya vijana, ndani ya mabinti, ndani ya wamama, ndani ya wachungaji, ndani ya kila mtu, kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana, katika sekta zote, katika idara zote, katika wizara zote, ndani ya bunge, Bwana, ndani ya majeshi, ulete rehema.
Mungu, tuko jangwani, tuko jangwani tena Tanzania, tuko jangwani, tuko jangwani Bwana. Ndiyo maana mvua imesimamishwa, mbingu zimefungwa, lakini Bwana umesema wewe kwamba tukirudi walioitwa kwa jina lako utasamehe, utagairi nchi.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Yes, yes Lord. Utagaidi mabaya.
Shida siyo nchi Bwana, shida ni walioitwa kwa jina lako.
Ndiyo, ndiyo Baba.
Mungu, tusamehe sisi.
Rekekekesi.
Bwana, samehe kizazi hiki, samehe Bwana Tanzania.
Irababo sakarabo. Rekekekekekesi.
Wamesahau maneno yako, wamelidharau neno, maana ndivyo ulimwambia Eli, yeyote atakayedharau neno langu nitamdharau Bwana.
Ndarababo shaka. Rekekekekekesi. Inarabosa. Yes.
Ni kweli, ndio maana tunashuhudia Bwana vifo vya ajabu Tanzania, tunashuhudia, hatujawahi kuviona, kwa sababu Bwana kizazi chetu Bwana kimedharau neno lako.
Yes. Ndiyo Baba. Oh.
Mungu, naililia Tanzania, ninaililia Bwana, hata yale uliyoyafunua ukiyaruhusu leo, Mungu, tutakwenda wapi?
Hata vifo vimeachiliwa. Yes. Yes. Tutakwenda wapi Baba?
Kumbuka wazee Bwana, kumbuka watoto, kumbuka wamama wenye mimba.
Kumbuka Baba. Yes Lord. Kumbuka.
Yesu, siku ile uliposema ombeni siku yenu hiyo isije ikawa mtu mwenye mimba.
Yes. Yes.
Unajua ni siku ya hatari.
Ndiyo Bwana.
Kumbuka Bwana, Tanzania imebeba mataifa mengi, ni mengi wanaitegemea Tanzania.
Yes. Wanaitegemea kiuchumi.
Bwana Yesu, ujue kuwa Bwana utakaporuhusu haya mabaya, ni wengi wataathirika, lakini Mungu nani atabeba hatia hii?
Ndiyo Baba. Ndiyo Bwana. Nani atabeba hatia hii?
Mungu, tunakusihi, tunakusihi Bwana, ukalete mvua tena, ukalete mvua kwake, ukalete umande Tanzania, ukalete utukufu, utukufu ukarudi tena juu ya sanduku lako.
Tunakusihi Bwana, tunaomba rehema, tunaomba msaada, ukainyeshe ardhi, ukainyeshe ardhi, ukanyeshe juu ya chakula, tukapate chakula katika Jina la Yesu.
Ili Bwana Tanzania istawi tena, kila anayeitegemea akapate kunyonya, maana mirija yake ya kupitisha unono umeisimika Tanzania, kwa sababu agano liko, kwa sababu matumaini bado yapo, kwa sababu ya Bwana Yerusalemu ijapokuwa imebomolewa, lakini madhabahu yake imesimama.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes Lord. Yes Lord. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Peke yako. Ndiyo. Ndiyo Bwana. Yes. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu, uwakusanye watumishi wako, uwakusanye wachungaji, uwakusanye maaskofu.
Yes. Yes. Wakusanye pamoja. Weka roho ya maombi. Weka roho ya uamsho.
E Bwana Yesu, roho ya umoja, roho ya msamaha isije Bwana, ili wakulilie, wajue kuwa wamebeba ufunguo wa Tanzania, wajue kuwa wamebeba ufunguo wa Tanzania, wajue kuwa wamebeba ufunguo wa makabila ya Tanzania, wajue kuwa wamebeba hatima ya Tanzania, wamebeba hatima ya dunia.
Weka roho ya maombi ndani yao. Weka roho ya pamoja. Weka roho ya maombi. Weka roho ya kulia. Roho ya kuomboleza. Ili mabaya yazuiliwe. Ili mabaya yakome. Yes. Ndiyo Baba. Ndiyo Baba. Ndiyo Baba. Ndiyo Baba. Ndiyo Baba. Ndiyo Baba.
Maana Bwana, wokovu umeutangaza Tanzania ili uijilie miisho ya dunia.
Ndiyo Baba. Ndiyo Baba. Yes. Yes.
Mungu, tunakusihi ulikumbuke hilo e Bwana, usiyaruhusu haya uyaondoe kwenye taifa letu.
Ulikumbuke hilo.
Mgondolee mama yetu e Bwana, mwonyeshe njia zako kila e Mungu, taifa na kanisa lilipokuwa likirudi kwako, e Mungu, ulikuwa unaonyesha njia kwa wafalme na miongozo yake, ndivyo inaonyesha njia ndani ya mama yetu.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Yes. Yes. Ndiyo Baba. Ndiyo Mungu. Rikokoseke rikosakataka rikorabababasi rikondarababasa rikarababasi rikondarababasa rikorababasha rikorabosi nababosi rekekekekekesi ndarababasi rabosa ndiyandarababasha yekekekesi nababasi rabona.
Onyesha e Bwana, tunajua sasa kwamba anawaza yaende wapi, lakini wewe Bwana upo na sisi tunasema kwamba umetangaza, umesema niko pamoja na Samia Suluhu Hassan, maana ni mtumishi wangu, nimemchagua kunikusanyia kanisa lako, tulirudisha pamoja ili watumishi wake wapate kukutumikia kwa amani na utukufu na nguvu zote, ili Bwana kanisa lako likawa matumaini.
Ndiyo Baba. Ikorabosaka inabababasi inabababasia rekekekekeke yemabababasi. Nguvu za Mungu na uwezo. Yes. Ndiyo Baba, asante kwa sababu hiyo Bwana, hautaliacha Mungu, hutamwacha rais wetu angaike, utamtia nguvu, msimamishie watu walio sahihi wa kufanya naye kazi, msimamishie neema yako, utukufu wako upate kudhihirika, uweza wako upate kuonekana. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa fadhili zako, tunakushukuru kwa neema yako. Peke yako umestahili. Ukiwa hapo nyumbani kwako, umekwenda na sisi katika maombi haya, ninaomba sasa uungane na sisi tena. Tutaendelea kuwepo na kuwepo na kuwepo ili mpaka hapo Mungu atakaposema sasa basi imetosha. Lakini tunataka mito ya maji iendelee kutiririka ili kila mtu ajazwe nguvu, ajazwe roho, roho ya uamsho kila wilaya, kila mkoa. Na mahali hapa Dodoma kama makao makuu ni mahali ambapo Bwana ameweka miguu yake. Mungu ametarajia mambo makubwa yapate kutokea katika nchi yetu. Dodoma kama mji mkuu na ndio makao makuu. Dodoma kuna kila kitu Bwana anataka kitu kae sawa sawa. Bunge letu linakaa mahali hapa, mambo yote yanatokea mahali hapa. Kwa hiyo ni lazima kila eneo, kila mtu ahakikishe ya kwamba anamwishia Mungu katika maombi, na roho ya uamsho ndani yako itapata kufanya kazi na Mungu atakutia nguvu, wala hutachoka katika kuomba. Tumeomba mahali hapa na wewe kama msingi tu, lakini ndani yako kuna vitu vya Mungu vinatembea, na wengine mmekwisha kuonyeshwa mambo mengi, lakini hamna mahali pa kusemea. Tuungana na sisi, tutakutajia namba yetu ya simu, ambayo namba hiyo itaweza kuwasiliana na sisi kwa namna vyovyote vile Mungu atakavyokujalia, hata kama ni kwa sadaka yako. Ukitaka tuendelee kuwepo tena hapa kesho na kesho kutwa, daima tutakuwepo na mahali pengine pia, basi ni vizuri sana ukawa pamoja na sisi katika mawasiliano ya simu, lakini pia kuchangia sadaka yako kwa ajili ya huduma ya maombi ya kuliombea taifa kama tulivyofanya leo. Namba yetu ya simu ni 06 29 30 49 31. 06, hiyo ni Halotel, 0629 30 49 31. Lakini pia
Namba ya Voda ni 0754 58 23 28. Namba ya Voda ni 0754 58 23 28. Yesu Kristo, kwa kuwa wakati huu ametutuma sasa kwamba Tuamshe nia ya roho ya Tanzania ambayo ilikuwa imenyamaza ndani ya watu, ili kumkumbusha usiku na mchana. Biblia inasema katika Yeremia 5:1 inasema, nendeni katika Yerusalemu mkatafute mtu hata mmoja ambaye atafutaye haki, nami nitaiponya nchi kwa sababu yake. Sasa Mungu anatafuta mtu Tanzania, anatafuta mtu Dodoma, ili Bwana aiponye nchi hii, aiponye dunia kupitia Tanzania, aiponye Kenya kupitia Tanzania, aiponye Malawi kupitia Tanzania. Watumishi wa Mungu wote mnaotutazama na kutusikiliza, haya maombi ambayo Bwana ametutuma turudishe roho ya umoja. Anataka kurudisha roho ya umoja.
Yes.
Mungu akubariki sana. Yote haya ambayo mengine ambayo Mungu bado tunayo ndani yetu tunatamani, lakini muda wetu unakuwa mchache sana. Karibu mtumishi.
Na tumekutajia namba ya Halotel na namba ya Voda, lakini nikupe Tigo kwa wewe ambaye ni mtumiaji wa line ya Tigo 0678 30 49 31. Hiyo ni namba ya Tigo. Tutaonana tena panapo majaliwa, Mungu atatujalia, tutakupia tena kwamba tutakuwepo lini hapa. Pengine ni saa yako ya wokovu sasa, na usirudishe moyo wako nyuma, na hakika Mungu atakubariki. Usiache kuomba juu ya nchi, usiache kuomba juu ya kila muhimili ambao tumesema hapa katika hili neno, na pia utuombee sisi. Mimi naitwa Mtumishi Orebu, lakini mtumishi mwenzangu anaitwa Mtumishi Malendeja. Kwa hiyo kumbuka pia hayo majina kutuombea. Tunahitaji utuombee sana ili tuzidi kuja hapa, tuendelee kuwepo, tuendelee kuwepo na kuwepo. Mungu akubariki, akubariki, akubariki sana na nakutakia usiku mwema wenye baraka tele. Amen.